Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف صورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فمن هو إليه. وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka hududullah, hayo yalosemwa hapo nyuma katika ahkami almazkura min amri al-yatama wa ma ba'dahu, kuanzia mambo ya mayatima na kilichokuwa baada ya mayatima katika kueleza habari za mirathi, yote hayo ni hududullah, ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ai, maana yake sharai'ahu, sheria zake, allati, sheria ambazo haddaha liibadihi, ameziwekea mipaka, sheria ambazo ameziwekea mipaka liibadihi, kwa waja wake, liyamalu, ili wapate kutenda, biha, kwa sheria hizo, wala ya'taduha, wala wasichupe mipaka. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na ambaye anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fima hakama bihi, katika hayo anayoyahukumu, yudkhilhu, atamuingiza Mwenyezi Mungu. Na hii ina namna mbili kusoma kwa ye yudkhilhu, na inaweza kusoma vile vile nudkhilhu iltifatan, maana yake unatoka katika dhamiri ya ghaibu unaingia katika dhamiri ya jam'ul mutakallimina au almu'azzami nafsahu, na yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nudkhilhu jannatin tajri, tunamuingiza katika pepo ambayo inapita chini yake al-anharu, mito, khalidina fiha, wanaingia humo milele. Kitu khalid maana yake ila al-abad. Wadhalika, na huko kuingia peponi na kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata mipaka yake, yote hayo ni alfawzul adhimu, ndiko kufuzu kulikokuwa ni kukubwa mno. Huko ndo kufuzu kulikokuwa kukubwa mno. Waman ya'sillaha, baada ya kueleza habari ya targhib, anaeleza habari ya tarhib, kwamba na ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka yake kutoka kwenye halali akaenda kwenye haramu, yudkhilhu, atamuingiza. Na hiyo pia biwajhaini, nudkhilhu na yudkhilhu, Naran, atamuingiza katika moto, khalidan fiha, Atakaa humo milele. Yani hapa watakaokaa milele ni wale makafiri ndio wanaokusudiwa hapo. Walahu adhabu muhin, na yeye walahu fiha, ndani ya huo moto, adhabu muhin, ana adhabu yenye kuzalilisha. Dhu ihanatin, maana yake. Mbona imekuja lahu, haikuja lahum? Kwa sababu man kwa lafdhi yake ni mufrad, lakini kwa maana yake ni jamu. Man yuti llaha, ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, na unaweza kufasiri ambaye anamtii Mwenyezi Mungu, ndio maana ikaja lahu. Kisha anaeleza Mwenyezi Mungu habari zingine. Habari hizo zinahusu wake ambao wanakuja kufanya mambo machafu kama zinaa na mfano wake, na hali ya kuwa yeye ni mke wa mtu. Anasema subhanahu wa ta'ala, wallai yatina alfahisha, na wanawake ambao wanafanya uovu wa zina. Zina ndio inaitwa fahisha, wasaa sabila fahisha innaha kanat, inaeleza habari ya fahisha vile vile. Min nisaikum, katika wake zenu, fastashhidu alaihinna, wawekeni ushahidi wa arba'atan minkum, arba'atun minkum, watu wanne katika nyinyi. Wanashuhudia nini? Wanashuhudia uzinzi, na ndio kitu pekee kilichokuwa kigumu kukishuhudia. Ili zinaa ithibiti katika sharia ya Kiislamu, maanake hii ni kabla ya kueleza habari za hadi, baadaye hii inakuwa mansukun. Basi ili mtu aweze kushuhudia kwamba fulani amezini na fulani, basi sharti yake wapatikane watu wanne wanaoona ile ala inaingia mule katika tupu ya mwanamke, na ndio ushahidi mgumu, sio kumwona amelala juu ya mwanamke wala wamejifungia chumbani. Hizo zote hazithibitishi uzinzi, zinathibitisha uovu tu, lakini sio uzinzi. Uzinzi hapigwi mtu hadi ila kwa kushuhudiwa na watu wanne namna hiyo. Ai min rijalikum almuslimina, watu wanne katika wanamume Waislamu. Fa in shahidu alaihinna, wakimshuhudia yule wale wanawake au yule mwanamke anaifanya hivyo, faamsikuhunna, washikeni, yani ihbisuhunna, wafungieni. Maana yake hadi anapigwa mwanamme. Siku zile ilikuwa habari za hadi bado haijashuka sheria ya hadi. Hadi ya zina ni aina mbili, kuna zani ghairu muhsani na kuna zani almuhsani. Azani almuhsani ni yule ambaye kashaoa, yule huingizwa katika shimo kisha huzungukwa na Waislamu akapigwa mawe mpaka kufa. Yule ndiye anaitwa mzinzi ambaye yuko katika ngome ya ndoa, hata kama wakati ule hana mke, lakini aliwahi kuoa.
Ashakuoa basi anaitwa zani muhsan. Yule mwingine ambaye hajawahi kuoa anapigwa bakora 100. Bakora kweli kweli, si bakora za kumgusa. Kisha anawekwa nje ya mji ule muda wa mwaka mmoja, haruhusiwi kuingia katika mji ule, kama vile kifungo cha kwenye nyumba, lakini anakuwa hayuko kifungoni zaidi ya kuingia katika mji ule, haruhusiwi kuingia katika mji ule wala kusafiri safiri, la, anakaa huko huko, lakini anakuwa chini ya uangalizi. Lakini hapa ilikuwa bado haijashuka amri hiyo ya hadi, ndio maana inasemwa famsikuhunna fil buyuti, wafungieni majumbani, wamnauhunna, na wazuieni wanawake hao, min mukhalatati nasi, kuchanganyika na watu, hatta yatawaffahunna almautu, mpaka yawakute mauti, wako katika hiyo nyumba waliofungiwa, mpaka watakapokutana na malaika wa mauti, Yani ndio kutolewa roho tena. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Mwenyezi Mungu awafungulie njia nyingine, kama vile njia ya kutaka kuolewa na mfano wake. Wa fil hadithi, ya kubainisha hadi, khudhu anni khudhu anni kajala Allahu lahunna sabila, Mwenyezi Mungu ameshajalia njia yenyewe ya kupigwa hadi. Rawahu Muslim, na amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye alisema. Walladhani, na wale wawili ambao yatiyaniha, wanatekeleza ile fahisha, ima zina au liwat. Inajulikana liwat, Jina lake la Kiswahili ukitaja limekaa kalimatun shania la yuzkaru inda nas, neno baya halitajwi mbele ya watu. Yatiyaniha minkum, katika nyie, faadhuhunna, wafanyeni maudhi, bisabi, kwa kumtukana, wadharbi, na kumpiga, biniali, kwa viatu. Faintaba, akitubia, wawili hao wakitubia, wa aslaha, na wakatengenea kwa kufanya amali njema, faaridhuhunna, waachieni tena, msiendelee. Wala tuudhuhuma, wala msiwaudhi tena. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, kana tawwaba rahima, awia kuwa ni mwingi wa kusamehe kwa kukopokea toba, na rahima ni mwingi wa kurahamu. Haya masala yote yaliyotajwa hapa ni kabla ya nuzuli alhaddi, ilikuwa hukumu yake ndio hiyo mwanzo wa Uislamu Madina. Kisha hiyo itakuwa ni mansukhun bil haddi. Anasema Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a, wana wale ambao wanatenda maovu, almaasiyata, bijahalatin, kwa ujinga, amesilimu juzi, hajui kwamba maasi hayo ni haramu kuyafanya. Jahilina idha asau rabbahum, pale wanapomwasi Mola wao, thumma yatubuna, kisha wakatubia baada ya kujua kwamba haya ni maasi, hayaruhusiwi mtu kuyafanya.
Min qaribin, wa zama za karibu, kabla an yugharghiru, kabla ya kufikia roho shingoni. Faulaika yatubu Allahu alaihim. Gharghara mfano wake ni kama kuchukua maji ukayapeleka kule mwisho wa koo ukayafanya ile inaitwa yugharghirul maa. Lakini hapa nakusudiwa pale roho inapofikia hapa, yule anatoa, yuko katika ihtidhari mauti, anatoa sauti kama ya kukoroma vile, ile ndio inaitwa sasa yuko katika roho, yuko katika gharghara, utasikia sauti yake. Watu wengi mshawaona wakati wanapokaribia kufa hutoa sauti kama hizo. Si jambo zuri kuieleza sauti ikoje, kila mmoja anaijua hapa maana sije nikajaribu ndio naondoka hivyo, kumbe bado nataka nini, nimeruka. Innama taubata, hakika si nyinginelo msamaha, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lilladhina, huko kwa wale ambao yaamaluna sua, wanafanya maovu, bijahalatin, bila ya kujua kwamba yale ni maovu, pengine wamesilimu karibu. Thumma yatubuna, kisha wakatubia, min karibin, yani kwa zama za karibu, kabla ya kufikia wakati wa kutoka roho. Maana ule wakati wa kutoka roho atubia anavyoweza, hasamehewi pale tena. Muda wa toba umekwisha. Muda wa toba unakwisha kwa mambo mawili: pale jua litakapotokea magharibi kwenda mashariki, mlango wa toba ushafungwa, na pale itakapofikia roho ya mtu katika hulqum, katika hili koromelo wanaita basi hapo sauti hubadilika. Mwingine huchukua kutwa nzima yuko hapo hapo tu, na mwingine mara moja tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Mwenye kupata husnul khatima huwa hapati tabu wakati wa kutoka roho. Wale ambao hawapati husnul khatima wanakuwa na tabu sana, na wakati ule anakuwa hawezi kutamka. Lakini wale wanaomlakinia la ilaha illa Allah wataona mdomo wake unakwenda kutamka la ilaha illa Allah, lakini sauti haitoki kwa sababu imezidiwa na sauti ile ya kukoroma. Faulaika, hao basi ndio pekee ambao yatubu Allahu alaihim, anawasamehe hawa. Maana mwenye kufanya madhambi akatubia anasamehewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ametuambia, kullukum khatauna wa khairul khata'ina tawwabuna, nyinyi wote ni wenye kukosa, lakini mbora wa mwenye kukosa ni yule mwenye kutubia. Na sehemu nyingine anatuambia sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lallahu afrahu bitaubati abdihi au ahadikum, Mwenyezi Mungu anafurahi mmoja wenu anapotubia kurejea kwake akamtaka msamaha, kama mtu anavyofurahi yuko katika ardhi falati, katika ardhi ya jangwa, uwanda uko wazi kabisa, jua kali, ngamia wake ambaye alikuwa na chakula amemponyoka, ameenda zake. Kwa hiyo akakaa pale chini ya mti anasubiri mauti, maana Hamna njia ya kusaidiwa pale, masafa makubwa. Ghafla akamwona ngamia amesimama mbele yake, akawahi kumshika. Katika furaha yake, badala ya kusema kwamba ya Rabbi, wewe ndio Mola wangu, anababaika mpaka katika kusema, anasema mimi ndio Mola wako na wewe ndio mja wangu, lakini anakusudia kinyume, hakusudii hivyo, ila katika kutamka ile furaha imezidi mpaka yale maneno yanapandana, la mbele anaweka nyuma, la nyuma anaweka mbele. Basi Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi ya huyu ambaye ameokoka katika mdomo wa mauti. Alikuwa tayari kashakata tamaa atakufa, akaegemea mahali hivi akasinzia, kufumbua macho anamkuta ngamia yuko mbele yake, akawahi kumshika na chakula chake ndio kimemjua ngamia pale, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, basi Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi. Kwa hiyo toba iko kwa watu hao wenye kufanya madhambi kwa ujinga au kwa makosa au kwa ubinadamu. Maana binadamu hajakamilika, huyo kukosea ni jambo ambalo lipo tu kwake. Haiwezekani ikawa sisi hatufanyi makosa. Tunajitahidi tusifanye, lakini tunafanya. Sema uongo, unasengenya, unamwangalia mtu kwa dharau, mambo mengi tu, maasi yako mengi sana tunafanya, sio kama hatufanyi, hatujakamilika sisi, sio maasumun. Maasum ni mtume, mitume tu ndo maasumun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau kama nyie mtaishi katika dunia hii na msifanye madhambi, nitawaondoa wote, nitawaleta wengine wenye kufanya madhambi ili nipate kuwasamehe, na mimi anal ghaffar, mimi ni mwingi wa kusamehe. Basi na hili kumi letu hili mtu alitumie, anyanyuke usiku, atadharaa kwa Mwenyezi Mungu, anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, amwombe Mwenyezi Mungu amsamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, enyi ambao mmefanya israfu, mmechupa mipaka katika kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hakuna dhambi inamshinda yeye kusamehe. Unafahamu eh? Basi turejee sana kwa Mwenyezi Mungu eh? Wa kana Allahu, na ameawia Mwenyezi Mungu kuwa ni aliman, ni mjuzi bi khalqihi, hakiman, ni mwenye hikma katika kuumba kwake. Walaisat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiat, na haikuwa toba kwa wale ambao wanatenda maovu, hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka kufikia mtu tena ndo anakufa. Qala, yeye husema hivi, inni tubtu alana, mimi nimetubia sasa hivi ya Rabbi. Yule Firauni aliambiwa alana, hivi sasa ndo unatubia, siku zote ulikuwa wapi? Maana yake mtu akifikia katika hali ya kuwa anatolewa roho, toba yake haikubaliwi. Anatakiwa atubie wakati ambapo hajafikia hali hiyo, na hali hiyo ni fumbo, hakuna mtu anajua lini ataifikia hali hiyo. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu fi taati llahi wa taati rasuli, katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo haikuwa toba Walaysat taubatu, na toba haikuwa lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale ambao wanafanya maovu, hata idha hadara ahadahumul mautu, mpaka inapomfikia mmoja wao mauti, wa akhadha fi naz'i, na akawa tena anatoka roho, qala, husema inni tubtu alana. Wakati gani anasema? Inda mushahadati ma huwa fihi, baada ya kuona yale ambayo sasa kweli, sasa mauti kweli, sasa nakufa kweli. Basi hapo ndo akasema inni tubtu alana, mimi nimetubia sasa hivi. Fala yanfa'uhu, toba hiyo haimnufaishi kitu, wala yukbalu minhu, wala haikubaliwi kwake. Wala alladhina yamutuna, wala haikubaliwi toba kwa wale ambao wanakufa, wa hum kufaru, na hali ya kuwa ni makafiri. Alafu akhira wanatubia. Wanatubia nini akhira? Nafasi ya kutubia ulikuwa nayo duniani na ukutubia. Ulaika, hao wote wa aina zote mbili, yule ambaye amefikia kutolewa roho ndo anatubia na kashafanya kashachupa mipaka katika kufanya madhambi, na wale makafiri, ulaika atadna lahum adhaban alima. Hao basi tuendapo kuwaeleza, basi a'tadna, tumewaandalia, lahum, kuwaandalia wao, maanake a'dadna lahum adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu, mu'liman. Masala haya yamekwisha, yanakuja masala mengine, masala yanakuja mbele yetu, inabidi tuyaeleze kwanza. Hapo mwanzo kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa wamejiwekea sheria zao ambazo hazitokani na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu akifariki ameacha mke, huja ndugu yake yule mume akachukua nguo akamtupia yule mwanamke aliyemo katika eda, ndio inakuwa mwisho wa eda yake, na ndio anakuwa wake yeye sasa bila ya kuoa. Au mtoto wa ami yake yule, yani ndio anakuwa ndio hivyo hivyo, mtoto wa ndugu yake au ndugu yake anakuja anafanya hivyo. Sasa mambo hayo yakifanyika wakati wa jahilia. Ulipokuja Uislamu umeharamisha neno hilo. Mke hawezi kuwa wa mtu mpaka aozeshwe, sio kujichukulia. Na pale akimrushia nguo, maana yake ile mali yote aliyoacha yule bwana anachukua yeye. La kwanza, anaweza kumfanya kuwa ni mkewe, au anaweza akamwacha tu hivyo hivyo tu, akakaa mpaka akajifia, asimhudumie chochote na mali yake akachukua, au akamwozesha mtu mwingine kwa ile nguo ina nguvu kiasi hicho, kuja kumtupia nguo. Basi Mwenyezi Mungu anasema, alikuja kwanza mwanamke akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimeachiwa mali na mume wangu, na mume wangu ana watoto wadogo hawa, hakuna mtu wa kuwahudumia, lazima niwahudumie mimi kutoka ndani ya mali ya baba yao. Lakini amekuja Ibnu Ammi amenitupia nguo, na baada ya hapo amechukua mali na mimi amenitupa, na watoto hawa Ndio watakufa na njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subiri ile amri ya Mwenyezi Mungu, mimi sijui tufanyeje, lakini Mwenyezi Mungu ataleta jambo. Ndio ikaja aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa, si halali kwenu kuwarithi wake. Mke harithiwi. Mke ukitaka msubiri amalize eda umoe, sio kumrithi. Karhan, wa kumteza nguvu. Tena wala ta'dhuluhunna, wala usiwazuilie kuolewa na mtu mwingine, mtawaweka katika dhiki na tabu mpaka kufa kwao. Litadhhabu, ili mpate kuchukua bibadhi ma ataitumuhunna, baadhi ya hivyo mlivyowapa. Maana Uislamu umemtukuza mwanamke. Uislamu hautaki mwanamke adhurike. Illa yatina bifahishatin mubayyana, illa atakapo mubayyana na kukitia kasra pia mubayyina, yote yanakubali, Yote yanakubali, bifathi lyai wa kasriha. Ila watakapotenda hao wanawake bifahishatin, uovu, mubayyana na mubayyina, wenye kudhihiri au wenye kudhihirisha ile fahisha. Waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Maana yake pia ilikuwepo tabia nyingine, mtu ana mke alafu akaenda kuoa mke mwingine, yule wa kwanza aliyemoa basi tena amhudumie, amfanyie lolote, wala haendi kulala kule, hana habari naye tena. Hiyo pia inaingia wala ta'dhuluhunna, wala msiwatenge mkawafanyia mambo kama hayo. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna, ikiwa hamwapendi, fasbiru, basi subirini. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkachukia kitu na Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kheri nyingi. Hapa tutaishia inshallah taala. Leo ni vita vya Badri mwezi 17 leo. Hapa tumeishia aya ya 19. Leo ni vita vya Badri. Vita vya Badri ni vita pekee ambavyo vina nafasi kubwa sana ndani ya Uislamu. Tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, Waislamu walikuwa wametoka, hasa Muhajirina, kwenda kufuata msafara unaotoka Maka. Ule msafara waliukosa mara ya kwanza, wakatoka tena mara ya pili. Wanajua kule wakienda Shamu watachukua siku kadhaa na kurudi itakuwa siku kadhaa. Kwa hiyo wakaenda sisi zamani tulikuwa tunacheza gololi, tunasema walienda kunyuti, walienda kukaa, ndo malindozi yanaitwa. Wakaenda wakakaa pale Badri. Lakini msafara ule ulikuwa na mtu mmoja na akili kubwa sana, Abu Sufyan. Mwenyezi Mungu alimpa akili ajabu kabisa.
Sasa Abu Sufyan alipokuwa anatoka Sham, alipokaribia ile njia ya kupita, maanake wanapita Badri pale, ya kupita pale Badri, njiani akaona mavi ya ngamia, akasimamisha. Haya, msafara wetu usimame. Akateremka, akaenda akachukua ile mavi akayafikicha, akapata koko za tende mule. Akasema sasa hivi hapana tende ila Madina, maana wao ndo wanaanza Madina, ndo wanaanza kupata tende na wanaendelea mpaka watu wamemaliza tende zao zote, bado Madina zipo. Kwa hiyo mavuno haya na tende hizi ni ngamia walokula wanatoka Madina. Huu ni msafara wa Muhammad, na watu wanatangaza mpaka sasa hivi huko kwenye nchi za Ulaya kwamba Mtume alikuwa maharamia, alikuwa katika haramia moja wapo, manake akipata msafara na kutaka kuuteka. Hapana, Mtume hakwenda kwa nia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alitoka kwa vile msafara ule umechukua mali zao zote walizoziacha Maka. Maana pale Maka walipoondoka Muhajirina kuja Madina, waliondoka khufiyatan, kwa kujificha. Kwa mtu anaacha nyumba yake mlango wazi namna hii, mtu akipita anajua huyu yupo bado, kumbe kashaondoka. Kwa hiyo kilichomo mule ndani katika mali wameziacha wale Makureishi. Baada ya kugundua fulani na fulani na fulani kaondoka, ule mlango wake uko wazi, lakini mwenyewe hayupo, kashaondoka huyu. Wakaingia ndani ya nyumba zile, wakahodhi mali, na walohodhi ni kila mtu kwa jamaa yake, yeye ndio alohodhi ile mali, mpaka ile nyumba alikuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Bibi Khadija, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Aqil, ndio aloihodhi, akaiuzilia mbali, na mali iliyomo pia akachukua. Haikuwa na mali sana, lakini hicho kilichopo ndo akachukua, hata ikiwa kama kuna shuka moja, lakini ndo akachukua. Kisha wakazikusanya zile mali, na yule sahaba Mrumi alipokuwa anatoka pale Maka akakutana na Abu Sufiani na wenziwe, wakamsimamisha. Walimwambia, wewe unaenda wapi? Akasema, mimi naenda Madina kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, wewe si jamaa yetu, wewe ni Mrumi. Akasema, na mimi hapa nilikuja Maka kwa sababu vitabu vyetu vinaeleza habari hiyo, nimekuja hasa kwa ajili ya kumfuata Mtume. Akasema, lakini ulikuja maskini wewe, umechuma hapa, sasa dhahabu hizi unaondoka nazo, kwa hiyo sisi tutakuua. Akawauliza, nikiwapa hizi dhahabu tutakuachia? Akawapa dhahabu. Dhahabu wakati ule zilikuwa hazina thamani sana, lakini dhahabu ilikuwa nyingi, haikuwa kidogo. Maka dhahabu ilikuwa nyingi na Madina dhahabu ilikuwa nyingi. Yule bwana yeye mwenyewe kapanda ngamia, ana ngamia mwingine amebeba dhahabu kiasi cha uwezo wake, na ngamia anabeba tani moja, wamemnyang'anya. Kwa hiyo vile mali zote zile ndio wanapeleka kule. Kwa sababu gani? Mtu ashakumnyang'anya mtu mali, hataki kubaki nayo ile, anataka kubadilisha ili utakaporudi ushahidi mali ile hana. Kwa Hiyo wao wanataka kubadilisha zile mali zote. Kwa hiyo mali zote zile wanazochukua wanapeleka Shamu kuuza, kisha zishafika Shamu kule watanunua mali zingine na watarudi na pesa walizouzia na mambo mengine. Kisha wakifika pale Maka zitawekwa pamoja, watagawana Makureishi. Lengo lao ni kuzibadilisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi neno, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo akajulishwa kwamba msafara unaokuja huo kutoka Maka ndio umechukua mali zenu, ukafuatwa ukaponyoka, wamefika pale ushakimbia msafara. Wakati wa kurudi wakauvizia Badri pale. Kwa hiyo msafara naye Abu Sufiani akabadilisha njia, akamtuma mtu wa kumwajiri akimbie Madina nini Maka, akawape taarifa wenye mali zao, maana zishakuwa zao hizo, kwamba msafara wetu umevamiwa au uko hatarini kuvamiwa. Maana amechepuka njia, lakini huko alipochepuka hajui kama wako au hakuna, na anajua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakiupata ule msafara hawatoua mtu, watachukua mali zao. Basi Abu Sufiani akapita njia ya baharini kwenye Red Sea mpaka akaondoka. Alipokuwa amekaribia kufika Maka, maanake sasa hivi mwendo ukawa umezidi spidi, akaona kwamba amtume mtu mwingine akawape taarifa kwamba mimi nishaokoka hapa, tena hawezi kunifuata Muhammad, niko zaidi karibu ya Maka kuliko Madina. Kwa hiyo yakatokea matatizo hapo sasa. Habari zilipofika Abu Jahli na wenziwe waliojitayarisha kwa ajili ya kutoa jeshi kwenda kumsagasaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wenyewe walivyodai kwamba tunaenda yeye na maswahaba wake wote tutawasagasaga. Wakachukua na ngoma, wakishinda ngoma zipigwe. Wakachukua na wanawake wa kucheza dansi wakati wa furaha ya ushindi, wakachukua na pombe, wakachukua tena kila walichoweza kukichukua kuonyesha ushindi ili waogopwe na Waarabu wote. Lakini Mwenyezi Mungu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu nyuma ya makusudio yao yeye ni mwenye kuyadhibiti yote. Walipofika, eleza kwa ufupi sana vita vikaumana, Mwenyezi Mungu akaleta jeshi la malaika 5,000 na Waislamu walikuwa ni 313 au 315 na wale Makureishi walikuwa 950. Kwa hiyo Waislamu wakashinda. Waliposhinda sasa, wameua 70, wameteka 70 na Waislamu wamekufa 14. Huu ushindi ndio ushindi wa kwanza katika Uislamu. Na hivi vita vya Badri ndio vilivyonyanyua Uislamu. Kutoka hapo ndio Uislamu ukaenea, ukapata nguvu mpaka umetufikia sisi. Hatuwezi kueleza kwa urefu sana, lakini ipo klipu katika YouTube ambayo nilieleza kwa urefu kidogo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwenda katika vita 27 na vikosi alivyotuma ni 47 na watu waliouawa kwa pande zote mbili jumla yake ni 1008. Ndio vita pekee dunia nzima, vita chungu nzima hivyo na hesabu yake kubwa, lakini waliokufa ni wachache. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa yeye kuja kumwaga damu, yeye ni mtume wa amani. Utakuta vita kuu ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia, watu waliokufa idadi yake ni mamilioni, kuanzia milioni 8 kwenda mpaka milioni 30. Lakini ni vita viwili tu hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana yeye mwenyewe kuhudhuria vita 27. Katika vita 27 alipokwenda yeye, vita vinane tu ndio vilivyopiganwa. Ina maana vita 19 havikupiganwa. Vikosi alivyotuma ni 47. Haya, hivi vinane vilivyopiganwa na hivi 47, ukijumlisha watu waliokufa wote kwa upande wa makafiri na mushirikina na upande huu wa Waislamu, jumla yake ni 1008 tu. Kwa hiyo Uislamu alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama sio huu ambao sasa hivi tunaona rangi yake. Ni Uislamu wa amani, Uislamu wa mapenzi kwa watu, Uislamu wenye huruma kwa watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushinda katika vita vya Fathi Maka alifanya nini? Aliwaambia wale wote, nimewasamehe, nendeni, intaliqu, nendeni zenu, fa antum tulaqau, nyie mshaachwa huru. Maana katika vita ukiingia katika mji ukishinda, wakati ule kulikuwa na sura mbili au tatu, ima wote waue au wote wafanye watumwa au wasamehe. Mtume alichagua ile kusamehe. La tathriba alaikum alyawma, hakuna makosa tena yenyewe ya kuadhibiwa leo, nyie mmesamehewa wote. Kwa hiyo ni mtume pekee baada ya mitume yote iliyopita ambaye alieneza amani dunia nzima. Mahali popote ambapo hapana amani, akiingia Mtume sallallahu alaihi wasallam hupatikana amani. Mpaka mji waliozaliwa umejaliwa ni haraman aminan. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tujue dini yetu, tuitumikie, tusiwe ni watu wa fujo, watu ambao hawapendi amani. Tuwe ni katika watu ambao tunaitizama akhera yetu zaidi kuliko kutizama dunia yetu. Hii dunia kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanaogombana duniani, watu wote wanaopigana duniani, watu wote wanaonyang'anyana duniani, watu wote wanaochukiana duniani, watu wote wanaotukanana duniani, sababu yake ni hubu dunia rasu kulli khati'a, kuipenda dunia mno ndio kichwa cha makosa yote. Kwa hiyo wewe ipende akhera, mpende Mola wako, penda matendo mema, ipende amani. Wallahu wa rasuluhu